Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mambo vipi?
Mambo poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Zara Bedel.
Ndio,
Okay, ndio jina lako hilo.
ndio.
Karibu sana.
Asante.
Tulipata bwana taarifa zako za wewe kutamba kimataifa, lakini homo hawafahamu fahamu hilo bwana. Sema bwana, lazima tukutafute, na ukasukuma ujumbe mmoja hivi matatu, akasema sasa sisi ni nani tusifanye hivyo, tukaribishe tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, hususan tasnia hiyo ya modeling, na ndio unafanya hizo mishi eh?
Ndio.
Sawa sawa. Safari yako ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia nilikuwa flight attendant. Nilikuwa nafanya kazi kwenye ndege. Alafu,
Ukimaanisha zile huduma zao karibu nini nini, kusogeza sogeza hapa na pale nini.
ndio.
Yes, Omari ameingia, huyo ndo Chimgege ameenda kuweka pochi mbele na umeonekana live, ameficha pochi. Ulianzia hapo safari.
Yeah.
Sasa hivi umeacha.
Ilibidi niache kwanza.
Sasa ilikuwaje kuacha kule kwenda huko? Yaani hizo mambo uligundua ukiwa kwenye ndege ama ni nini?
Ndio, lakini kabla ya nilikuwa nishawahi kufanya nanilii, kulikuwa kuna Zanzibar Fashion Week, kulikuwa kuna kama show fulani hivi, kama Swahili Fashion Week, lakini ikawa Zanzibar Fashion Week. Huku nikiwa nikifanya kazi ile ya kwenye ndege. Yeah. Kama just ilikuwa kama for fun, kunifanya ile kazi yangu ya kwenye ndege, nikawa bado sijaacha ile kazi. Yeah. Kwa hiyo safari yangu ilianzia nilivyokuwa kwenye ndege pale ndani, nilikuwa nikipita abiria wakawa wananipiga piga picha sana.
Ile miondoko. Ulikuwa unapiga kati wakati kwenye ndege?
Miondoko.
Shosti, eh?
Sasa zikawa zinapigwa video, picha, nini. Mi nikawa nahisi maybe yani unajua sisi ndege yetu ilikuwa mostly inapakia wa nanili tourist sana, watalii, na tulikuwa tunapiga sana zile safari za kwenda Arusha, Kilimanjaro.
Watalii.
Kwa hiyo tukawa tunaona labda sisi tunafanya kwa sababu sisi nchi yetu ilikuwa kidogo, hatuwezi tukalingana na watu wa nje. Tukawa tunadhania labda sisi tunafanya kiloko sana, ndio maana wanapiga picha, wanatutizama, wana, you know. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba hapana, kulikuwa kuna kitu walikuwa wanaangalia zaidi. Kwa hiyo ikaja ikafikia hatua sasa nikaonekana na scouter wangu, alini scout nikiwa humo humo kwenye ndege.
Kuna mshua mmoja hivi mwamba akajua.
Not mshua bwana, sio mwamba.
Simaanishi azimamba hizo, yani mshikaji aligundua kwamba wewe una uwezo wa kufanya kitu fulani, si ndio?
Ndio.
Ndio maana ukamuita hivyo. Okay, akakufuata akamwambia, bana, nahisi una kitu fulani eh?
Yeah. Tulikuwa tunatoka Arusha. Tulipofika Arusha kuna watu washatoka, kuna mmoja akawa ile ananisubiria nje. Sasa pilot akatoka akauliza, vipi, kuna complain, umesahau kitu? Akasema no, sijasahau kitu, lakini nataka kuna msichana yuko hivi. Akamfahamisha. Sasa pilot akaja akaniuliza, wewe umefanya kosa gani? Nikamwambia mimi sijafanya kosa. Kwa sababu nilikuwa ni mdogo pale katika wale makru wote, mimi nilikuwa kama mdogo fulani hivi, afu nilikuwa yani niko kila sehemu, yani tuseme mtundu mtundu, nilikuwa yani kama yani inaweza ikatokezea issue lazima niwe
Uwepo wako uonekane. Mtu kaangusha kikombe kidogo, umesogea.
tena sasa itakuwa ni fulani. Nikatoka, nilivyotoka hata wale wafanyakazi wenzangu wakawa wanachungulia dirishani, vipi kuna issue gani? Kwa sababu issue yangu mimi ilikuwa ni watu wote wana sort out, kwa sababu nilikuwa ni mdogo, kwa hiyo kila mmoja alikuwa na feel responsible.
Yes.
Yeah. Basi ikawa nilivyotoka akaniambia, na shida na wewe, lakini shida yangu ni moja tu, nataka nikupige picha. Nikamwambia picha tu? Akaniambia yeye picha tu, hakuna tatizo lolote, tatizo lako ni picha. Basi mimi nikasimama, akanifahamisha nataka nikupige picha ya hivi umesimama, nyingine ya upande huu, kama zile za uharifu fulani zile. Alipomaliza nikauliza kunaendelea picha, akaniambia hizo tu. Akaniambia haya sawa. Akanipa business card yake, akaniambia ichukue hii business card alafu unatakiwa unipigie au unitafute kwenye email au kwenye WhatsApp. Nikamwambia haya.
Huyo alikuwaje? Ni mbongo mwenzako ama ni
Hapana, ni mwanamke mzungu.
mzungu?
Eh, ni mtu wa makamo fulani.
Ni mtu wa makamo fulani? Okay.
Basi ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo sikumtafuta wala nini mpaka miaka 2 later.
Do, kwa hiyo uliogopa kumcheki?
Sikuogopa kwa sababu at that moment ile flight attendant, kufanya kazi kwenye ndege ilikuwa ndo dream yangu, yani ndo dream career yangu, yani huniambii kitu.
Sasa wewe ulihisi atakufanyia nini? Mbona ukasema
Niliona kama ananichanganya tu, yani simuelewi.
baada ya miaka 2 ukamcheki?
Baada ya miaka 2 nikawa nimeanza kujua sasa nini maana ya modeling. Nilikuwa nafuatilia fuatilia madada zangu waliotangulia nini, nikaanza kuwa na
Yule hakuwahi kukutafuta tena?
kwa sababu yeye hakuchukua nanili details zangu, mimi ndo alinipa business card. Baadaye after like in one year, 2 years nikawa naelewa sasa nini maana ya modeling, alafu nikawa nakutana na watu zaidi ukiniambia wewe unaweza ukafanya kitu fulani, unajua wananionyesha magazine, wengine wananiambia tu bwana unaweza ukawa mwanamitindo, si hivi na hivi nini. Nikasema ah, sawa, lakini before hiyo katika miaka 2 kuna kitu kili happen, ndishiriki Miss Universe Tanzania. Basi ikapita ile Miss Supranational, wakaniambia kwamba mwaka ujao inabidi niende kwenye Miss ya Tourism kuwakilisha Tanzania China. Ndo katika zile 2 years ndo kitu kama hicho kilitokea. So apart from that, nilivyorudi kwenye hiyo nikawa sasa ile nimeanza kuelewa nini maana ya kitu gani natakiwa nifanye, kwa sababu siwezi nikatoka kule alafu nikarudi tena kuanza kusolve kwenye ndege. Watu wengi wakawa wananiambia we unafanya modeling? Nikaambia hapana, sifanyi modeling. Kaniambia lakini unaweza ukafanya model. Wakawa wananifananisha na watu wengine ambao ni wanamitindo.
Flavian Matata.
Yeah.
Maka umefanana naye hapa. Na swali ambalo ulikuwa unafuata nataka kukuuliza ni ndugu yako, mbona kama umefanana kisura kile, rangi, anafikiri hata urefu. Hem, simama tukuone, tuone maringo yako. Hem, simama. Simama kidogo. Au mimi muonyeshe picha akisimama hapo. Angalia huko, niangalie mimi.
Wapi?
Yes, ndo kamera yako unaiangalia hapo juu.
Yeah, okay.
Una urefu gani?
172.
Okay.
Ndio.
Kaa hapo basi tuone. Ndio wanasema umefanana na nani Matata Flavian. Sijajua urefu wake lakini kisura na muonekano hivyo.
Amna, ni mrefu kidogo.
Yeye.
Yeah.
Okay. Uliwahi kumtafuta?
Sijawahi kuonana naye.
Hajawahi kukucheki wewe?
Tunaongea kwenye Insta.
Anakwambiaje kwenye Instagram?
Ah, sasa mpaka ni
Anakwambiaje yani? Katika mishe zako labda kukupa moyo zaidi, si ndio?
katika anakupa moyo, anakwambia you are doing great, keep it up. Yeah.
Kiroho safi.
Kiroho safi, hana roho mbaya.
Kwa hiyo mishe zako ndo zilipoanzia hapo.
Yeah.
Lakini baadaye tukasikia kimataifa ndo unapata deals nyingi sana. Nani amekufanikisha tena huko kwenda huko kutoboa huko nje? Unayo wakala maalum ama ni nini? Mara tuliambiwa tangazo sijui la ma billboard makubwa huko Machina, Ujerumani, mawapi. Kasema ume Mtanzania anapiga vizuri huko mbele. Nani amekupa hizo connection?
Kwa hiyo tunakuja sasa agent wangu yule nilokutana naye kwenye ndege.
Yule Maza.
Yeah.
Okay.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na nilikuwa na simu yangu nikawa na delete, kuna vitu nilikuwa na delete. Sasa mimi nilikuwa na tabia fulani, ukinipa business card naipiga picha kwa sababu najua ile itapotea anytime. Kwa hiyo sasa kuna siku nikawa nafutafuta picha nikaiona hiyo business card, nikasema msubiri ni mtext huyu Bimaza. Nikamtext, akaniambia, alivyomtext akafurahi, akaniambia finally nilikuwa nawaza vipi huyu mtoto nini.
Sasa miaka 2.
Nikamwambia are you ready kufanya kazi na sisi, kwa sababu zile picha nilikupiga ili nitumie wenzangu katika ofisi. Kwa hiyo kila mmoja alikupenda, wakawa wanasema kwamba tunataka tufanye naye kazi, lakini haukunitafuta anyway, potezea hayo. Tukaanza sasa issue nyingine mpya. Are you ready to work with us? Nikamwambia ndio. Akaniambia nikapiga tena picha kama zile nilizokupiga, unakumbuka? Nikamwambia ndio. Nikapiga, nikaenda nikapiga faster faster, akaniambia haya sawa.
Na hapo mambo ya ndege ushapiga chini sasa.
Nisha bado ilivyo nini sasa ya kwamba tushaelewana na yule mother, akanitumia documents, nikaenda ubalozini, Nilipopata ile visa mpaka pale sijananilii bado sijajua kwamba niache au nisiache.
Ah, okay. Hujaacha kwa.
Yani sijawa pia sijamwamini kiivo. Unajua tu I have nothing to lose. Unajua mtu kanitumia document naenda ubalozini. Basi nikaenda ubalozini nikapata visa, ndo niliporudi sasa nikaanza kutaka kujua sasa ninafanya kitu gani, niache kazi yangu na sijui huko nataka kwenda inaendaje, kwa sababu ile kazi ni guarantee nimesomea, afu uiache tu hivi hivi, so I had to make a decision.
Ukaamua upige chini.
Nikapiga chini.
Na hiyo ilikuwa ni nchi gani? Ulikuwa unaenda nchi gani?
Kitu cha kwanza walinipeleka Sweden.
Yeye huyo wakala, yeye ni mwenyeji wa wapi? Huyo mama.
Ni yule mama alikuwa ni Msweden.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukaenda Sweden.
Nikaenda Sweden.
Hapo umeondoka mwenyewe.
Nimeondoka mwenyewe.
Ukajilipua.
Nikajilipua.
Ehe, pap, mpaka Sweden ikakupokea fresh tu.
Nikapokewa fresh, nikawekwa kwenye nyumba ya modo, nini modo apartment, nikakaa, nikakuta kuna kazi. Kumbe zile picha wanavyokupiga wanaenda kuanza kuwatumia maclient wao kama ni Tiger of Sweden, Adidas, ndo kila kampuni za brands za nguo wana. Kwa hiyo nikakuta tayari kuna kampuni zilikuwa zimeshanipenda. Kwa hiyo the moment natua tu Sweden nikaanza kazi.
Ah, Zara. Basi una kismati mshikaji wangu.
Hamna.
Umetoka Zanzibar wewe.
Nimetoka Zanzibar.
Kwa hiyo dua zimepigwa sana itakuwa.
Hamna.
Dua zitakuwa zimepigwa sana.
Hamna dua zijapigwa, hamna. Nilikuwa tunafanya kazi nyingine.
Tu stop hapo kabla tujaendelea kule mbele ulivyokuwa Sweden na maisha kule. Huku home uliwapa huo mchongo, kaambia bana, labda mama wazazi uliwashirikisha, naacha hii mimi naenda zangu nchi nyingine, hiyo nimeitwa, napokwenda sipajui nini, hofu ya wazazi na ndugu nini, walisemaje baadaye?
Walikuwa wataki. Waligoma kabisa. Wakasema sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye na nikilazimisha dream, yani my dream career ilikuwa ni kuwa flight attendant. Kwa hiyo at that moment kulikuwa hakuna nanili nini kampuni nini shule za kusomea ya hostess kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nilienda kusomea South Africa.
Au wazazi walikupeleka kule?
Na kwa kung'ang'ania, which ilikuwa ni very expensive.
Yes.
Kwa hiyo ile kujichanga changa, huyu mtu kang'ang'ania, kang'ang'ania.
Alafu tena unatuletea michongo yako ya kwenda kuonyesha kimwili chake.
Kwa hiyo kulikuwa kuna na anko wangu mmoja hivi, yule alikuwa ana upeo fulani hivi, anaelewa nini maana ya modo, kwa sababu alikuwa amesafiri safiri. Alikuwa ananitania, hey, my Naomi Campbell sijui nini, yani kama hivyo. Sasa alivyosikia yeye ilikuwa sasa akaenda akanisaidia sasa kuwa convince nyumbani. Wakaelewa, wakasema haya mwacheni, yakimshinda atarudi tu. Sawa, lakini uzuri kwamba mimi siku drop kazi yangu, niliomba ruhusa kwanza.
Aha, kwamba bana mimi nasafiri.
Nasafiri, nitarudi hivi na hivi.
Ulidanganya unaenda wapi?
Harusi.
Kwamba unaenda kuolewa?
No, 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 sio kuolewa, kwamba na ndugu yangu ana harusi.
Au kuna ndugu yako ana harusi? Harusi ndo mpaka leo haijafungwa nini?
Mpaka leo, yani nikiwa kwamba ila waliniambia okay, tutakupa wewe likizo kwa sababu umezidi sana. Nilivyokuwa Miss Universe na kwenye Miss Nani utalii, excuse nyingi sasa na zikazidi. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa huyu sasa hivi
Hatuko naye huyu.
hatuko naye. Kwa hiyo walikubali, lakini walikuwa kama washajua.
Ehe, maisha ya kule sasa.
Maisha ya kule yalinishinda.
Kivipi tena? Ulikutana majanga gani?
Yaani ilikuwa ni baridi, nilienda winter time. Alafu mimi sasa ni wa Zanzibar, nini weather huko ni kidogo ni hot. Sasa nilipofika kule ilikuwa ni winter. Nikawa nafanya kazi lakini life ilikuwa a bit difficult kwangu mimi. Kazi zikija mimi niko kitandani, baridi inanilii. Kwa hiyo nikaja nikasema mimi naenda nyumbani mara moja afu nitarudi. Nikaja nyumbani nikagoma kurudi.
Da.
Sasa wao sasa demand ile ya nini ya client wao wananitaka ilikuwa ni kubwa.
Wanakuhitaji eh.
Kwa hiyo sasa wakasema huyu kweli huyu hatorudi. Kwa hiyo wakasema kwamba tunakutafutia kampuni nyingine ambao wao wenyewe wanakuwa wanafanya nao kazi, inaweza kuwa nchi nyingine, lakini percentage yao watakuwa wanapata.
Bwana, yaani wewe una kismati fulani. Nini kitu chako kilichopo unachokiamini? Kuna mwingine anaamini Mungu sana, Kwenye hiyo hiyo Mungu kwa ujumla, lakini mwingine uvumilivu, mwingine na ile hali ya kusubiri, yani kuamini tu kwamba ipo siku, basi niache mapepe nitulie, kila kitu kitakaa sawa. Nini kinakupa msukumo huo? Maana unaona unavyoelezea ni kama mambo yako yamenyooka. Wewe huwezi kupata dili mbele, urudi ugome kisa baridi. Alafu useme basi. Kule kwenye ndege tena ushapiga chini, hujarudi. Alafu unaona tena mchongo unakuja tena unakufuata tu yani. Bana basi tumtafutie modo mwingine, sijui agency nyingine nini. Kitu gani unaamini kwenye mafanikio yako?
Well, I think ni Mungu na bahati kidogo. Na pia ni sijui, lakini labda ile nanili nilikuwa sio naitaka sana labda.
Hiyo kazi ya modeling. Ndio maana ilikuwa inakutafuta yenyewe.
Kwa hiyo I had nothing to lose. Nilikuwa tu yani ilinitafuta yenyewe.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hiyo mimi ninavyofanya kazi katika 100%, agent wangu anachukua 30%, 70 ni ya kwangu. Nikiwa sifanyi kazi, yeye hafanyi kazi. Kwa hiyo imagine ikiwa mwezi mzima hujapata kazi, wewe unakuwa ni ndani tu peke yako.
Kwa hiyo hapo hapo na wewe unaruhusiwa kutafuta.
Hauruhusiwi.
Kwa hiyo lakini unaweza kumwambia bwana agent kuna sehemu fulani hebu nenda pale.
Hamna.
No, kwa hiyo wewe unasubiri tu call yake na muda.
Yaani wewe unasubiri tu. Kwa hiyo unakuwa unasubiri, yani uko tu ya, vipi?
Vipi? Huwezi kumlazimisha umwambie wewe vipi mbona kazi hamna wewe?
Na yeye sio hivyo, na yeye ametuma, kwa hiyo anahangaika, kwa hiyo inabidi apate nini feedback.
Anahangaika. Kwa hiyo 70 kwa 30.
70 kwa 30.
Wewe unapata 70.
Yes.
Ni nzuri kwa sababu ukisema tena mbele tena hiyo ni kazi yake. Akiona 30 ni ndefu na maana wewe utakuwa umepiga mkwanja mrefu zaidi.
Ndio. Alafu anakuwa ameshakutafutia sehemu ya kukaa, flights and stuff. Kwa hiyo yeah. Ila kitu ambacho nasema was lucky a bit, nilikuwa haiwezi kafika ikaisha one week mimi hakuna kitu kilicho
Pasipokuwa na kazi. Da, se. Hela ndefu kabisa uliwahi kupiga ni shilingi ngapi? Ndefu hivi. Hata tukadirie hivi. Tukadirie, maana sio kwa mwezi, ni kwa deal. Kwa wiki unaweza kupiga dili moja ama mawili nini. Yaani sitaki kwa jumla, yaani ile kwamba kuna siku bwana nilipata dili la ile 70% yangu, hela yangu hiyo convert ilikuwa hii kwa hilo dili moja, ilikuwa ni kiasi gani? Tupe hamasa hiyo bana. Kuna mtu yupo zake home, kuna mzazi anamzuia mtoto wake huko kwenda kwenye modeling, kumbe mtu unaweza ukawa unapiga hela ile.
Kuna labda za mwanzoni zile nilikuwa bado sasa sijazizoea ambazo ziliwatuliza hata nyumbani kwamba
Kumbe inawezekana. Tena uache kuruka ndege usije ukaanguka.
kwa sababu walikuwa wananipigia simu, umeenda kazini? Hamna, sijaenda. Kesho yake, umeenda vipi kazini? Hamna, sijaenda. Watu kuelewi umerudi.
Za mwanzo zile zilikuwa kama shilingi ngapi? Ambayo mwenyewe alikushangaza ukasema imekuwaje hii?
Kwa sababu naweza nikasema tu hivi, yani mshahara wangu wa flight attendants ulikuwa ni kazi moja nikipiga unaingia mara 4.
Kwa hiyo kama milioni 6 hivi kwa 70% ile ya mwanzo mwanzo. Hiyo ni kwa wiki moja.
Milioni 6 ni kidogo. Ilikuwa yani tuseme yani ndio ilikuwa ni hela yangu kubwa kuanzia pale sijawahi kuigusa, ilikuwa kama tuseme ilikuwa milioni sijui ilikuwa kama 35 hivi.
Milioni 35 kwa kazi moja.
Kwa kazi moja.
Bana home lazima walikuwa waseme bwana tena kama nili tukuvalisha hata ngozi ya chui hivi, kama unasikia baridi ukakae huko huko.
Wewe nirudi nyumbani ikawa ni hivyo, unaenda lini kazini? Hapo
Ina maana ni hela mwisho wa mwezi mtu afikishi hela hiyo.
ndio uwe patient kwa sababu unaweza ukakosa mwezi ukawa sasa ile mwezi wenzio wanafanya ukawa sasa wewe ile unaanza kujidoubt.
Aha, okay. Lakini sasa upo kimya sana, watu hawafahamu, hawakufahamu home nini kimetokea, ama hutaki watu wakashtukia wakakusumbua wakaja huko eh?
Hapana, nilikuwa tu nilikuwa sijawa tayari na nilikuwa lazima nikusanye angalau vitu vya kukuelezea kama ninavyokuelezea.
Yes.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa unavitaka kwa maisha yako, labda asset umefanikiwa kupata vyote muhimu.
Ndio.
Muhimu.
Ambavyo ulikuwa unavihitaji mwenyewe. Ni kama ile gari nzuri ile.
Mhm.
Ni kama ile nyumba nzuri, vyote umevipata.
Ndio.
I say, safi sana. Hamu ya kutaka kufikishia ndoto yako ya kuwa flight attendant umeiacha kabisa na hauwezi kurudi tena huko. Maana uliwahi kugusa.
Kule siwezi kwa kweli.
Hela sasa zimekupeleka hapa baya.
Hela za
Ndio hiyo mama, upige ndoto ama upige hela?
hapo sasa labda nipige hela kubwa ninunue ya kwangu, yani
Ndege yako sasa ufanye mwenyewe ndani.
sasa hela za haraka haraka.
Ipo changamoto lakini unajua kwenye maisha ya ndoto na kazi zenye hela zake.
Ndio. Mhm.
Kuna mtu una ndoto lakini kazi yako haikupi hela.
Mm.
Inakuweka kwenye hali mbaya sana hiyo.
Mhm.
Na sijui utashauri nini hapo. Watu wabaki kwenye ndoto zao ama waangalie fursa nyingine zaidi?
Mm. Mi huwa naamini hivi.
Unajua wewe ulisumbua watu, unajua wewe.
Ndio
Na form 5 na 6 hukwenda.
siku.
Watu wakajichanga wakakupeleka ukafurahi mpaka kwenye ndege ukawa kituko. Ilikuwa ni kazi yako ile, unacheza cheza tu mwenyewe una enjoy ile kazi.
Mhm.
Na kuenjoy kwako ndio kukupa mafanikio mengine zaidi kama hivyo.
Ndio.
Unaushauri nini hapa?
Mtu asinanilii, mtu aamini kwenye ndoto zake na pia asiwe na ndoto moja tu. Kwa sababu mimi kwa mfano huwa nasema hivi, if kama mtu akiniambia hivi unaamini kwenye ndoto, kama if, kwa kizungu nasema if you do you have a dream na una believe in dreams, nasema ndio, lakini sana huwa sio sana. Niko kwa sababu kila nikisema sasa hivi mimi na ndoto hii hapa, inapita miaka 2 ndoto zina change. Kwa hiyo niko tu yani nina ndoto ndio, lakini nakuwa nabadilika kutokana saa zingine binadamu unabadilika afu ndoto zako ziko pale pale, au ndoto zinabadilika alafu we uko pale pale. Kwa hiyo lazima uwe yani ndoto ikibadilika na we ubadilike, au mimi nikibadilika na ndoto inabidi nibadilishe, kwa sababu au uwe nazo mbili.
Sawa.
Sio ndoto inakuwa pale pale, lakini sio sasa ndo usifatane na hiyo hiyo, utizame na vitu vingine, kwamba uwe na two option au three option.
Unahitaji maendeleo vile.
Kwa hiyo ndo maana mimi ya kwangu ilivyobadilika nikaingia hii, sio kwamba nimeiacha. Ikitokezea mtu anani tajiri fulani anataka flight attendant tu nini bilionea nini hela ndefu, naenda, lakini si bado na license ya crew.
Anakupa hela ndefu.
Kwa hiyo umodo utakuwepo, lakini umodo sio forever, unazeeka.
Yaani kwa kifupi umetoa ujumbe wa watu kujiongeza na kukubaliana na mazingira.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kuna mwingine angehofu.
Mhm.
Angehofu kuacha mambo ya ndege.
Mhm.
Angehofu kabisa kwa sababu hii ndio ilikuwa kazi yake.
Ndio.
Angekataa mambo ya nini hata kama kungekuwa kuna hela nini. Angekuja kushtuka baadaye amezeeka.
Mhm. Umezeeka, una chase to your dream.
Mimi nilikuwa flight attendant mimi mwenzako. Nini nini? Fukoni ya pechi ya lolo.
Mhm.
Ese, umetoa somo hapa.
Kama mimi ilikuwa it was kama mimi it was a very hard nini ile ambayo sijawahi kunanilii, kwa sababu napingana na wazazi.
Nitajifikiria mimi mwenyewe, nitajifikiria. Nitajifikiria zaidi.
Anaona hela ya mshahara, ujue mimi nilikuwa napewa hela yangu kwenye bahasha. Wenzangu walikuwa nawekewa kwenye nanilii, kwenye bank. Mimi at that time nilikuwa bado sijawa na nini ya kufungua benki. Kwa hiyo nilikuwa napewa, naenda kufuata kabisa kwa nanilii, kwa ona hela katika kwenye bahasha. Kwa hiyo yani kuja kufikia hatua ile kwamba mtu decide huna uhakika kwamba utapata mshahara hapo hujui mshahara wako, ilikuwa ni ndio maana sikuacha huku kwanza, sikutuma ile kwamba mimi nimeondoka naenda Ulaya, niliacha kama nanili pending.
Yes, yeah. Na wala haikuumizi sasa.
Na wala hainiumizi sasa, kwa sababu at the end tunatakiwa tu survive. Yani ningekosa, ningeona maisha yaendi huku nakopelekwa, ningerudi. Kwa hiyo uwe na two option, uwe na A na B. Una ndoto yako, lakini ukiiona saa zingine ndoto inakukataa, we unaitaka lakini inakukataa, inakupeleka ujue kwamba kuna ndoto na kuna Mungu pia.
Utajuaje ukomo wa kitu ambacho unakipenda na kinachokukataa?
Vitu vinaumiza sana, unajua Zara, hapo tunazungumza psychological moja kali sana. Hivyo vitu vinaumiza.
Kuna mtu anaweza wewe unakitaka kitu hiki hapa, alafu kuna mtu anakuja anakutoa, alafu naona kitu kiko straight kabisa. Kwamba bwana wewe ni dereva wa gari sawa. Mwingine anakuambia mie nakuchukua na kupeleka benki moja kwa moja na mshahara huu hapa. Wewe unasema hapana, mimi nasubiria dereva wa gari. Kwa hiyo sasa pale kuna Mungu na kuna ndoto zako. Saa zingine una plan, mimi nataka niwe hivi. Kumbe Mungu anakutoa na kupeleka huku kwingine kabisa ambapo ndo utananili. Sio mbaya, lakini ila mimi ndo ninavyohisi kwamba kuna Mungu na kuna bahati la kidogo.
Sawa sawa. Ulivyoenda kule mbele, Waafrika wapo wengi?
Waafrika wapo wengi.
Sana sana wa nchi gani?
Sudani.
Wa Sudani.
Na wengine labda sana West Africa waliozaliwa sasa.
Alafu wewe mwenyewe kama Sudani ya Kusini fulani, wewe ni Mzanzibari kweli wewe?
Mimi sihusiani.
Ona kachembe fulani hivi.
Hamna. Sihusiani kabisa. Tena sihusiani.
Okay. Nina picha zako fulani hivi. Lakini kabla ya hapo nataka tupate ufafanuzi fulani. Nikumbushe Mtanzania kuendelea kunipigia kura kwenye zile tuzo za Shining Stars Africa. Nipo kwenye kategoria ile Best TV Personality, Star TV Personality ambazo zitafanyika kule Afrika Kusini. Basi tuendelee kupiga kura. Unaruhusiwa kurudia, unapiga. Ukiingia kwenye Google pale unaandika vote.shiningstarsafrica.com. Utaona jina langu pale Khalid Gangana na picha yangu, na kategori ipo pale ya pili, pana picha ipo juu pale kabisa. Una vote, ni rahisi sana kubonyeza vote pale, utajaza taarifa, namba ya simu, email, na namba ya, na majina yako pale. Ukiproceed inakuwa fresh na ujumbe utapata. Au unaweza ukaingia kwenye page yangu ya Instagram Khalid Ali Gangana ama ile ya Shining Stars Africa. Nikumbushe vile vile yupo Dijaro Arungu na Peter Lugendo kwenye kategori zao hizo za Dijaro yupo radio na ile inspiration, na Peter yupo radio kama mtangazaji bora. Kwa hiyo ni vyema ukaendelea kutupigia kura, itakuwa fresh sana. Au ukinicheki kwenye namba ya WhatsApp ambayo ni namba ya kipindi cha Nipe Tano, 0738590854. Ukiniomba linki huko vile vile na kutupia linki uweze kufanya yako. Ni vizuri ukifanya hivyo na sisi tuoshe. Yes. Unao mashosti zako huko nao ama ndio ushapiga chini? Unawasiliana nao?
Yule mweusi nawasiliana naye kwa sababu bado tuko kampuni moja.
Aha.
Yeah.
Okay. Huyu ni kutoka nchi gani?
Ni wote ni Sweden, ni wa Swedish.
Hata huyu mweusi pia eh?
Hata huyu mweusi pia ni Mburundi.
Ah, ni Burundi eh?
Lakini yeye anaishi huko, kaenda zamani akiwa mdogo. Tuseme tu ni Mswedish.
Okay. Na hii ndio ndinga yako? Au ulijamia tu kwenye ndinga ya mtu? Au nimetoa siri? Mbona umeshika kichwa? Moja kati ya ndinga zako. Wala sio ndio ndinga yako. Moja kati ya ndinga zako.
Ni moja kati.
Ah, oya. Omi. Basi Omari, unatamani uwe modo Omari.
Jamani nyinyi.
Chimgege na upala wako, huwezi kuwa modo wewe. Hongera sana ese. Mambo yako super.
Asante, shukrani.
Yeah, safi sana, hongera sana bwana. Instagram page zako unajitaje?
Zara Bedel.
Zara Bedel.
Ndio.
Picha gani hutakuja kuipost kwenye Instagram yako?
Amna, sina picha ya aina hiyo.
Na ni kweli mbele huko mara mabalozi wanapiga picha bana bana, kuna Mtanzania huko kwenye billboard nini? Unaonekana onekana sana huko eh?
Kama sasa hivi kuna picha yangu ipo kwenye airport ya Malpensa, Italy, ya nanili.
Okay.
Katika airport pale ukipita unaikuta, yani ipo.
Unaiona pale.
Tangaza viatu.
Ni story ambazo za kufurahisha na zikutia moyo zaidi. Ila kuna vikwazo.
Ndio.
Sometimes ukizubaa unaacha.
Ukizubaa unaacha. Kwa sababu kikwazo, yani kama mtu ambaye anataka achukue career ya modo, kwanza awe akubali, yani akubali kwamba akubali rejection. Hivyo ni kikwazo, kukataliwa, kwa sababu agent wako anaweza akakupeleka casting zinaitwa kama hata 20 kwa siku na usipate hata hii hata moja.
Ile kukataliwa. Hata moja.
Kwa hiyo wiki nzima unaenda casting na usipate. Kwa hiyo wengi wanakuwa wana give up, na hapo ndo kunakuwa kuna mental health ile, watu wanaumwa sasa hivi, mtu kupagawa anajiona yeye kwamba Labda yeye hana vigezo zaidi, anaanza ku lose confidence.
Mtu kupagawa ile. Asante sana. Naamini bila shaka nawe utakuwa ni agent, utasaidia wengine.
Yeah, ndio.
Yes. Nipige big up kwa Cassian Giras, Mama Happy wa Pwani, Brenda naye wa Pwani, Mama Lela wa Temeke, Ngasa na mke wake wakiwa Kibiti na wengine wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Mimi nikutakie baraka tele bwana. Asante sana. Pata hata mkono hivi. Na mimi siku moja nitapaa huko.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.